Kumekuwa na sintofahamu nyingi sana baada ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Hassan Dilunga baada ya kusemekana kwamba yupo nje kwa majeraha aliyokuwa nayo ya kufanyiwa operation ya goti na mpaka hivi sasa huduma zikiwa zinaendelea vizuri. Leo majira ya asubuhi jioni, asubuhi, afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali alikuwa ameliweka wazi hili mchezaji huyo wa klabu ya Simba Hassan Dilunga kwamba yeye wao hawana mkataba naye kwa namna kwamba klabu ya Simba hawajafanya naye mkataba Hassan Dilunga. Na taarifa zinavyosemekana kwamba Hassan Dilunga sababu ya kutokuweka naye mikandarasi yoyote ni kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, na hata hivyo baada ya kuweza kupata hayo maradhi ya goti, kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeshakamilika ama umemalizika. Kwa sababu hizo klabu ya Simba wameziona kwao ni sababu za msingi na mpaka kuto kuchukua hatua yoyote ya kuto kumsajili kiungo mshambuliaji huyo ambaye ni Hassan Dilunga kwa sababu ya maradhi ya goti aliyokuwa nayo. Lakini nikasema sio kesi, acha nifanye mawasiliano na mchambuzi wa soka la miguu hapa Tanzania Shaffih Dauda. Kile ambacho alichoweza kuniambia Shaffih Dauda ni kama vile imekuwa kama vile na sintofahamu sana, na baada ya kunifumbua macho, maana kuna mengi sana yameweza kuendelea baada ya kufanya naye mawasiliano. Shaffih Dauda amenijibu kama ifuatavyo: sio tatizo kwa klabu kuto kumhudumia mchezaji ambaye hawana mkataba naye. Ikitokea wamempa huduma ni ubinadamu na uungwana wa mpira wa miguu, lakini naomba niseme kitu. Nikasema kaka, niambie hicho kitu ambacho unachokitaka kukisema, baada ya kuniambia kwamba klabu ikimpa msaada mchezaji na mchezaji ambaye wameshamalizana naye mkataba, hilo sio jambo la ajabu. Hapo umetendeka ubinadamu, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa, huenda ikawa kumsaidia mchezaji wake kwa kumpa huduma, hilo kwangu mimi sio tatizo. Ila Shaffih Dauda baada ya kusema hivyo, yeye akaniambia kwamba acha nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa haukijui. Kazi yangu ni moja tu, nikasema sikio langu lipo makini kukusikiliza kile kitu ambacho wewe ulichoniahidi kwamba utaniambia. Ninukuu maelezo ya Shaffih Dauda, ameniambia kama ifuatavyo: Hassan Dilunga iliidhinishwa ndani ya bodi kuwa apewe kandarasi ya miezi 6 na asafiri na timu kwenda nchini Misri ili wakiwa huko apate matibabu zaidi na kuwa ndani ya mfumo wa klabu hiyo ya Simba. Baada ya bodi kuidhinisha, inakuwa ni swala la mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye ni BarbaraGonzalez kutekeleza makubaliano hayo, ila kwa mshangao mkubwa CEO BarbaraGonzalez hakumpa mkataba mpya Hassan Dilunga na hakumpa safari ya kwenda Misri. Hilo ni kosa la CEO ikiwa alipaswa kufanya hivyo. Kama haitoshi, ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba BarbaraGonzalez huyo huyo, wakati Simba wanapambana kumnasa Abdul Suleiman Sopu, hapo magwiji washamaliza kila kitu, ila makosa yake yakafanya dili lilote liote mbawa. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa soka la Tanzania Shaffih Dauda baada ya kuliweka sawa hili swala kuhusiana na Hassan Dilunga kupewa mkataba wa miezi 6, lakini CEO wa klabu ya Simba BarbaraGonzalez yeye hakulifanya hilo jambo la kuweza kumpa mkataba wa miezi 6 Hassan Dilunga, na walimpa ahadi kwamba kipindi Simba inasafiri kuelekea Misri kwenda kufanya pre-season yao, na bodi ilishakubaliana kwamba Hassan Dilunga aongozane na klabu ya Simba kuelekea Misri ili wafanye pre-season, lakini mwisho wa siku Hassan Dilunga hakuongozana na klabu ya Simba huko nchini Misri. Hili ni swala la mtendaji mkuu wa klabu ya Simba BarbaraGonzalez baada ya kuonekana kama vile hakumpa mkandarasi mpya Hassan Dilunga. Baada ya taarifa hizi kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana baada ya mashabiki wa Simba kupata taarifa hii ya HD Hassan Dilunga kwamba hawana mkataba naye, kwamba klabu ya Simba wameachana na Hassan Dilunga kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo ya goti lake akifanyiwa operation, na mpaka hivi sasa Hassan Dilunga yupo katika maeneo ya kwao ambapo ni nyumbani kwake. Na Simba, kwa maelezo ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye akiwa ameliweka wazi kwa kusema kwamba Hassan Dilunga klabu ya Simba bado wanaendelea kumpa huduma kwa kile ambacho anachokitaka Hassan Dilunga, zile huduma ndogo ndogo. Klabu ya Simba wameliahidi hilo kwamba wao wanampa msaada endapo pale Hassan Dilunga atahitaji kupata msaada huo. Nikasema sio kesi, acha nipate maoni kwa wadau mashabiki wa klabu ya Simba, wao wamelipokea vipi hili baada ya Hassan Dilunga kutokuwa na mkataba katika klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba wamezungumza mengi sana, wengi wamezungumza kwa yale ambayo wao walioyaona kwao ni ya msingi. Ninukuu maelezo ya shabiki wa Simba moja, yeye ameniambia kwamba Hassan Dilunga ni miongoni mwa wachezaji ambaye walikuwa ni wa umuhimu kwenye kikosi cha Simba, na mimi kama shabiki wa klabu ya Simba nimehuzunishwa sana baada ya kupata taarifa klabu ya Simba kuto kuendelea na naye Hassan Dilunga. Kwa tafsiri ni kwamba Hassan Dilunga hawana mkataba na klabu ya Simba. Mshabiki huyo wa klabu ya Simba yeye ameuguswa sana baada ya kusikia kwamba Hassan Dilunga ameachana na klabu hiyo ya Simba. Amenipa mfano mmoja shabiki huyu wa klabu ya Simba baada ya yeye kupata hii taarifa binafsi yake iliweza kumgusa na ameweza kutoa mfano kama Meddie Kagere MK14 na Tadeo Lwanga jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wao waliweza kuwaaga klabu ya Simba kuwa respect kile ambacho walichokifanya Tadeo Lwanga pamoja na Meddie Kagere MK14 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na kwa nini Hassan Dilunga na wao wasingefanya vile ambavyo walivyowafanyia MK14 na Tadeo Lwanga? Mimi nikasema sina majibu ya kukujibu hiki ambacho wewe umeniambia na shabiki wa Simba, ila yeye hii taarifa ya Hassan Dilunga kuto kuwa na mkataba na klabu ya Simba binafsi yake imeweza kumgusa. Nikaachana na huyo shabiki, nikaenda kwa shabiki mwingine wa klabu ya Simba, naye pia maoni yake ambayo aliyoniambia ni ya kweli kabisa, ya kuweza kusisimua na kuweza kustajabishwa na kile ambacho alichokisema shabiki huyo. Ninukuu kile ambacho alichoniambia shabiki huyu wa klabu ya Simba. Yeye anasema kwamba kama ni tatizo ilikuwa ni maradhi ya goti, na mimi ninavyofahamu mchezaji ambaye amekaa muda mrefu kwenye kikosi anakuwa na ile fan base yake kubwa sana. Kuna mchango mkubwa Hassan Dilunga ameifanyia klabu ya Simba. Ndani ya misimu minne klabu ya Simba imeweza kuchukua mataji ya hapa Tanzania, na miongoni mwa hiyo misimu minne ni miongoni mwa wachezaji ambaye naye pia ameweza kuifikisha klabu ya Simba mpaka hapa ilipo. Kwa nini wasingechukua uungwana wa jambo lolote lile? Huenda tu wakampa mkataba, lakini ndani ya mkataba wao wakaendelea kumpa huduma au zile stahiki zake kulingana na mkataba. Shabiki huyu wa Simba naye pia ameweza kumtolea mfano baada ya kumtolea mshambuliaji wa klabu ya Simba John Raphael Bocco. Kama ni John Raphael Bocco si lolote na si chochote kwenye klabu hiyo ya Simba, na mpaka hivi sasa bado anaendelea kuwepo katika klabu hiyo ya Simba, ingawa tunaheshimu kile ambacho alichotufanyia John Raphael Bocco kwenye kikosi cha Simba kuwa top scorer kwa misimu minne mfululizo. Huyu John Bocco tuna imani kwamba ni mchezaji mzuri, lakini wanachokifanya sasa hivi klabu ya Simba huenda ikawa kama vile wanamkombatia Bocco, wanamrespect kwa sababu Bocco ameyafanya mengi sana kwenye klabu ya Simba. Ni kwa tafsiri hii shabiki huyu amemaliza na kusema kwamba kama wanamkombatia John Bocco kwenye kikosi cha Simba, na kwa nini wasimkombatie Hassan Dilunga? Kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wameipa heshima klabu ya Simba ni huyu Hassan Dilunga. Ni mzozo ulikuwa ni mkubwa sana na mashabiki ni wengi sana wameweza kuguswa na hiki ambacho kilichoweza kutokea, kwa maana kwamba Hassan Dilunga yeye ameshaachana na klabu hiyo ya Simba. Waandishi wa habari wa hapa Tanzania na wachambuzi wa soka la Tanzania bara, wengi na wao pia wakiwa wametoa ufafanuzi na udukuzi kile ambacho kilichotokea kwa Hassan Dilunga. Hawa wanasema kwamba Simba wamekurupuka kuachana na Hassan Dilunga, sababu ya maradhi aliyokuwa nayo Hassan Dilunga sio sababu ya msingi na mpaka Hassan Dilunga kuachana na hayo maradhi. Wengine wametoa mifano wachezaji mbalimbali huko barani Ulaya, kuna wengi tu maradhi yao yakiwa wanasumbuliwa, lakini bado wakiwa wanakombatiwa na mwisho wa siku kupewa stahiki zote zinazotokea. Mzozo ulikuwa ni mkubwa sana kuhusiana na mzozo wa Hassan Dilunga kuachana na klabu yake ya Simba, kwa tafsiri hii kwamba Hassan Dilunga yeye hana mkataba na klabu yake ya Simba. Kwa leo bana, kulikuwa na mizozo hiyo na watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini kusingekuwa na ile kumwaga Hassan Dilunga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo maswali ni mengi na muda nao pia umekuwa ni mchache sana. Kazi yetu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi jina langu ni Mpekuz.com. Kazi yangu ni moja tu, kusogezea habari zote zile ambazo usizozifahamu na zile ambazo zinazokwenda kufahamika duniani kote. Kwa hiyo wachambuzi wa soka wao wamekasilishwa sana na hili jambo la Hassan Dilunga mwenyewe. Taarifa hizi baada ya kufika kwa Hassan Dilunga, yeye nini ambacho ameweza kukizungumza Hassan Dilunga kwenye ukurasa wake wa Instagram? Kuna mengi sana ameweza kuyaandika hapo, na kama vile kuwashukuru Simba na matukio yote ambayo yameendelea jana kwenye siku ya kilele cha Simba Day. Hassan Dilunga kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti kwenye kurasa yake ya Instagram, ni kama vile kuwatakia congratulation kwa klabu ya Simba kwa maamuzi ambayo wao wameyachukua na kufikisha kilele chao cha Simba Day na maamuzi yote walioyafanya na maandalizi yote ya kikosi cha Simba. Yeye Hassan Dilunga ni kama vile hana kinyongo na klabu hiyo ya Simba na anaitakia kila raheli. Lakini Hassan Dilunga yeye bado hajazungumza chochote ni kuhusiana na hili swala la kuhusu kutokuwa na mkataba, lakini watu wengi sana wakiwa wanatupa lawama kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba BarbaraGonzalez baada ya kusemekana kwamba alipewa taarifa na bodi kwamba wampe mkataba wa miezi 6 Hassan Dilunga, lakini BarbaraGonzalez yeye hilo hakuliweka sawa na hakuliweka akilini. Kwa tafsiri ni kwamba kama vile hakuwa na matarajio ya kutaka huduma za Hassan Dilunga. Kwa tafsiri hiyo BarbaraGonzalez hakuona sababu ya kuendelea kumpa huduma Hassan Dilunga na kuona sababu ya kumpa mkataba wa miezi 6 Hassan Dilunga, ndipo yeye akaamua kukaa kimya, na mwisho wa siku klabu ya Simba ikatoka Tanzania kuelekea nchini Misri kule Ismailia kwenda kuweka kambi yao kujiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara. Na baada ya kurudi Tanzania hapa Simba wao wameendelea na ile ratiba yao ya kufanya siku ya 8 ya Simba Day, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka wengi, taarifa hizi zimeweza kuwagusa baada ya kupatikana taarifa hii ya Hassan Dilunga kuto kujumuishwa kwenye kikosi, na kitu ambacho wengi sana walipokuwa wamestaajabishwa ni jana pale baada ya kikosi kizima cha klabu ya Simba walipokuwa wameenda kupiga picha, na maswali sasa yakaanzia hapo. Wengi walisema Tadeo Lwanga ameshaachana na klabu ya Simba, MK14 Meddie Kagere naye pia alikuwa ameshaachana na klabu ya Simba, na kama unavyofahamu Meddie Kagere amejiunga na klabu ya Singida Big Star ambayo iko kule mkoani Singida, na mpaka hivi sasa bado Tadeo Lwanga haijafahamika kwamba yeye ameenda kwenye klabu gani. Lakini kuna maswali mengi sana mengine pia ikiwa yameulizwa sana, kama tumefahamu kama Chris Kope Mugalu mpaka hivi sasa inavyosemekana kwamba Simba wameshaachana na Mugalu, lakini mpaka hivi sasa bado haijafahamika kwamba Chris Kope Mugalu yupo klabu gani na nini hatima yao. Na kama hatima yao tumeifahamu, na kwa nini jana naye pia asinge kuwepo pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kama vile walichokuwa wamefanyiwa Tadeo Lwanga, MK14 Meddie Kagere, kuagwa pale, kuheshimiwa, kufanyiwa respect na kushukuru.
Klabu ya Simba kwa huduma zao walizokuwa wamezifanya kwenye kikosi hiko, lakini Mugalu hakuonekana jana pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuonao pia kuna maswali mengi sana hapa ya kuweza kuyajadili. Mugalu yuko wapi na kama ameshaachana na klabu ya Simba, imekaaje kaaje hii kama mkataba umemalizika? Bado mkataba haujamalizika, lakini jana pale uwanjani mbona naye pia tulikuwa hatujamuona kuagwa na klabu hiyo ya Simba. Sika zetu ni moja ya kutoa habari na kusogezea habari popote pale ulipo, ukiwa Tanzania, ukiwa Rwanda, huko kote pia tunapatikana kwenye platform zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwenye kurasa yetu ya Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile tuko mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri zile ndani ya Tanzania na zile nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hapa tulikuwa tunaliweka sawa swala la Hassan Dilunga kuachana na klabu ya Simba kwa maradhi aliyokuwa nayo Hassan Dilunga. Sababu hizo ndizo zilizowafanya uongozi wa Simba kuachana na mchezaji huyo Hassan Dilunga. Kwa hiyo kwa taarifa hizo sisi kazi yetu subiri na tuangalie nini ambacho kinachokwenda kujiri huko, na ukumbuke ya kwamba Simba walikuwa na ndoto ya kuweza kufanya vizuri katika msimu huu unaokuja, na jana walicheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya St George kutoka kule nchini Ethiopia, na mpaka dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba wao wakiongoza mabao mawili, mabao yakifungwa na Kibu Dennis Proper na Emmanuel hapa namzungumzia Okwa, magoli hayo yote yakitiwa kambani na hao wachezaji. Sisi tusubiri hatima ya Hassan Dilunga, ingawa klabu ya Simba wametoa kauli rasmi kwamba wameshaachana na klabu ya Simba, kwamba wanachokifanya sasa hivi klabu ya Simba ni kama vile kumpa tu huduma, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameipa heshima kubwa sana klabu ya Simba, ni kama vile kurudisha zile fadhila ambazo walizokuwa amezifanya kwenye klabu hiyo ya Simba. Maswali ni mengi, lakini baadhi ya Watanzania na baadhi ya wapenda soka la Tanzania kama vile wamestaajabishwa na kile ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa kwenye klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kwamba Simba watakuja na kauli nyingine baada ya hii kauli, na Hassan Dilunga mwenyewe bado mpaka hivi sasa hajazungumza lolote, na maradhi yake yakiwa yakimsumbua ni masuala ya kufanyiwa operation ya goti. Lakini mtu ambaye anayetupiwa lawama katika hili ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba BarbaraGonzalez, baada ya kutokuweka ushirikiano katika swala hili. Kwa hiyo sisi tumeweza kupeperusha mpaka maiki zetu pale kwenye ofisi za Simba pale Masaki kuweza kulidadavua hili, na tumeweza kupewa ushirikiano kama swala la Hassan Dilunga lipo kwa namna gani. Kwa hiyo swala la Hassan Dilunga bado linaendelea kuwa ni changamoto, na baadhi ya mashabiki wengi sana wamewezwa kuguswa na situation kama hii ambayo inayoendelea mpaka hivi sasa. Lakini mashabiki wengi sana wa Simba, hakuna shabiki yoyote ambaye ameridhishwa au ambaye amefurahishwa na hiki ambacho kinachoendelea au kilichoendelea kwenye klabu hiyo ya Simba, na ni miongoni mwa mashabiki wengi sana wamependezeshwa sana na spidi ya Hassan Dilunga na uchezaji wake wa mbio, ni kufanya passing na kadhalika. Kwa hiyo Hassan Dilunga ni kama vile bado ana mapenzi kubwa sana na klabu ya Simba, na hata mashabiki wenyewe wa Simba bado wana mapenzi na Hassan Dilunga. Lakini sisi ni kina nani tuweze kulidiscuss hili na kueleza kuweka sawa, kwa sababu kama Simba wenyewe wamesema kwamba wameshaachana na mchezaji huyo Hassan Dilunga, sisi ni kina nani tuweze kulizungumza hili? Lakini sisi kazi yetu ni moja ya kuzichukua habari na kuzisogeza kwao ili wao waweze kujua nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo CEO kumbe yeye ndiye aliyefanya dili hili la kuto kupewa mkataba wa miezi 6 Hassan Dilunga, yeye ndiye Ni sababu kubwa sana ilianzia kwa upande wake. Kwa hiyo mwanadada mwanamama CEO BarbaraGonzalez, kwa tafsiri hii ni kama vile yeye ndiye kikwazo na sababu ambaye yeye amefanya hayo yote. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Ciao.